Au sawa mwazima.
Wote wazima.
Vipi hali?
Sasa hatuchezi bwana, tushasema hatuchezi ngoma lazima.
Alhamdulillah. Hatuchezi bwana. Hatuchezi. Karibuni sana.
Asante bosi.
Vipi hali?
Alhamdulillah bosi.
Mnaendeleaje?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Habari za Mombasa?
Wote joto tu.
Joto, lakini sisi wengine tunasikia baridi, labda kwa sababu tuko baharini.
Maji ya moto. Mko bahari.
Vipi lakini mnaendeleaje?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Poleni mwachelewesha dakika 5 10.
Ndio hizo ndio nzuri, ndio nzuri kabisa. Kila kitu kina heri yake.
Kabisa kabisa.
Sasa ndio
Mimi naitwa Haji Manara, nijitambulishe mwanachama wa Young Africans mwandamizi, nilikuwa msemaji wa klabu kwa miaka mingi, lakini ni mdau wa football na mdau wa Mombasa. Watu wengi hawajui. Baba zangu mimi nilikuwa wacheza mpira maarufu. Baba yangu mkubwa ndio Mtanzania wa kwanza kucheza nje ya Tanzania mpira, professional player. Sio baba yangu mzazi Sande, wengi wanasema Sande, lakini ukweli Mtanzania wa kwanza kucheza nje mpira ni baba yangu mkubwa akiitwa Kitwana Manara, na alicheza hapa, alianzia kucheza hapa Mombasa, timu inaitwa Faisal. Kwa hiyo unaona connection yangu na Mombasa. Baba yangu alianzia hapa maisha yake ya kabla ya kuja kucheza Yanga. Huyu baba yangu mkubwa Popat alikuwa anaitwa, alicheza hapa akiwa goalkeeper, baadaye alikuwa striker, lakini pia watu wengi nao hawafahamu. Nataka kidogo niwape historia muone connection ya Yanga na mpira wa Kenya. Kuna club siku hizi inaitwa FC Leopards maarufu, zamani ilikuwa inaitwa Abaluya. Abaluya ilikuwa club kubwa, pengine namba 1 Afrika Mashariki, hiyo miaka hiyo ya 60, 50 mpaka 70 yake inakwenda mpaka 80. Kenya ile klabu ya Abaluya ikawasiliana na uongozi wa Yanga. Yanga wakati ule walikuwa wamepanga tu sehemu Kariakoo, Taa Mafia na Sikukuu, wamepanga tu ndio ofisi yao. Wakawasiliana uongozi wa Yanga na Abaluya, kwa sababu wakati ule ulikuwa maarufu sana Abaluya, wakawaomba Abaluya, leo ndio FC Leopards, waje Tanzania kucheza mechi ya kirafiki. Mapato yote yatakayopatikana yanunulie nyumba itakayokuwa makao makuu ya klabu ya Yanga kwa gharama zao, sio gharama za Yanga. Abaluya FC Leopards leo walitoka Nairobi wakaja mpaka Dar es Salaam, wakatafuta wenyewe hoteli. Yanga wakawasaidia tu kuwatafutia uwanja wa mazoezi, lakini walilipia. The next day wakwenda kucheza mechi ya kutafuta mapato yatakayonunua jengo la Yanga. Zikapatikana kwa kipindi hicho kwetu zilikuwa pesa nyingi, na nadhani wakati huo pesa ya Kenya na Tanzania zilikuwa zinafanana kwa nani thamani, shilingi 13,500 miaka hiyo 1967. FC Leopards walichangia, sio walichangia, wao ndo walitoa pesa kutokana na kuja kucheza na Yanga. Kiingilio kile kilichopatikana ndio kienda kununua jengo maarufu la mtaa Mafia na Nyamwezi ambalo mpaka leo Yanga wanalo. Kwa hiyo utaona kuna connection kubwa ya mpira baina ya nchi hizi mbili, kiurafiki, kiudugu. FC Leopards ni timu maarufu sana, ni wote mnajua ishashinda, nadhani wao wameshinda mara nyingi pia Kagame Cup. Mimi nawafahamu wachezaji wengi wa Kenya, nyinyi wengi hamwajui. Sijui kama mshawahi kumsikia Joe Kadenge, maarufu star mkubwa alikuwa, lakini kulikuwa na kizazi baada ya kina Kadenge kikaja kizazi kingine cha kina Ambrose Ayoi.
Kadenge tunamjua sana. Kadenge
Wakenya wakisikia hiyo watakumbuka mbali, Wilberforce Mulamba, JJ Masiga, anaitwa mmoja ule alikuwa anacheza pale katikati anaitwa nani, Ogola ule, sio kwa jina la kwanza limenitoka, lakini kuna Hussein Khairi.
tunamjua.
Huyu Hussein Khairi asili yake Tanzania, alikuwa anaitwa Kenya tu, anacheza namba 2, kwa hiyo Wakenya wakampa jina Kenya tu.
Ndio.
Kuna Abbas Magongo, alikuja kizazi cha kina Peter Dao, Walikuja kizazi kikubwa. Kenya walifika mpaka final mwaka 87, waliandaa All Africa Games. Kwa mchezo inaitwa All Africa Games, mikubwa sana, inahusisha michezo yote. Wakati ule Rais Moi akachukua kama mwenyeji, yalikuwa anakosa mwenyeji ku host tournament zile ni gharama kubwa, ni kama Olympic lakini inachezwa katika level ya Africa. Olympic akajenga Moi Kasarani. Moi Kasarani imezinduliwa wakati wa All Africa Games mwaka 87. Yakafanyika mashindano hapa hatari. Peter Dawo alishine sana. Misri na Kenya wakacheza final mwaka 87 hapa Moi Kasarani. Kenya akafungwa goli moja, Kenya akapata medali ya fedha, Misri akachukua medali ya dhahabu. Lakini walikuwa na timu hasa, timu ya kisawasawa Kenya. Kenya ilikuwa ikicheza Tanzania wanapiga tu 3-2. Lakini leo wakija tutawafunga tu. Ligi ya Kenya ilikuwa na mvuto.
Kina Gor Mahia,
Gor Mahia, kulikuwa na timu ilianzishwa na tajiri mmoja hapa inaitwa Volcano.
Silopaka, Volcano.
Ikawachukua mastaa wote, kama vile sasa hivi anzishe timu hapa, alafu wachukue kina Aziz Ki, kina Hua, sijui wale mastaa wote wa Tanzania wanaoshine. Sasa wakati ule walichukua kina Mogela, Gagarino, Kiwelu Musa, Athman Maulidi, wakasafirishwa kwa ndege. Zamani mchezaji kupanda ndege si rahisi, kutoka Dar es Salaam mpaka Nairobi, wakacheza timu moja inaitwa Volcano. Baadaye yule tajiri aliingia katika misukosuko ya kisiasa, ile timu ikajifeli. Nilikuwa nataka niwape introduction hiyo ya namna tunavyofahamu soka la Kenya na tulivyo na mahusiano nao. Karibu, karibu, karibu.
Karibu, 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 karibu viongozi.
Karibuni.
Karibu Salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Boss vipi? Mambo mazuri.
Salama, karibuni sana.
Alhamdulillah.
Hali
Karibu kae,
Karibuni, karibuni.
wema.
tunasikia
Naambia boss vipi?
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wema sio?
historia kidogo.
Karibu.
Mambo poa sio?
Alichopo.
Vipi?
Karibuni.
Kaa kaa.
Ingia, kaa kaa.
Kaa kaa.
Naambia boss vipi?
Alhamdulillah baba, naambia karibu karibu,
Karibuni sana bwana.
Sema shehe.
tunasikia historia ya Kenya bwana. Sisi hatuijui kabisa.
Eh.
Sasa tupa story kutoka mbali.
Historia ya nchi yenu kwenye football nimeanza kuifuatilia.
Ndio.
Mimi nilikuwa napenda soka zamani kusoma magazeti. Kwa hata Wakenya wakisikia hii kwenye TV watashangaa. Fahamu mambo mengi kuhusu Kenya. Nishakuja mara kadhaa na timu ya taifa hapa. Mimi nilikuwa katika kamati za timu ya taifa ya Tanzania. Kuja hapa kucheza mechi mara nyingi, enzi hizi za kina Mutego, kina Dennis. Yule Dennis Oliech, namjua Dennis Oliech?
Yupo yes.
Yupo wapi yule?
Yuko Nairobi.
Yupo kwa Kisumu.
Anacheza gol?
Ah, alitoka kabisa.
Alitoka sasa, alistaafu kabisa.
Alistaafu eh?
Yuko kwenye betting sasa hivi
Na kampuni ya beti
Mombasa.
kama ambassador.
kama Ambasa. Mtu maarufu yule. Mimi niliwahi kumuona akicheza France. Kuna wakati nilikwenda France, timu yake ilikuwa inacheza na PSG, ikanikuta niko
Yes.
Lens.
Paris.
Yes.
Lens.
Lens, ikanikuta niko Paris. Na wakati wa kutoka ile check, mpira umeisha, changing room nikawa namsemesha Kiswahili. Sisi tumesimama pembeni zia tano. Dennis Oliech, mimi Mtanzania ndugu yako. Akageuka kwa furaha akaja akanihaga akaondoka. Unaona connection ya Tanzania na Kenya ilivyo. Yaani nimejitambulisha kwa lugha yangu ambayo na nyinyi mnaitumia.
Lugha yetu.
Yule kageuka kanifuata kanihug kuonyesha ile sisi ni ndugu. Wachezaji wenzio wanashangaa pale wa Lens. Nimeongea nini hawajui. Basi lakini pia nimeagizwa na rais. Jana nilikuwa naongea naye nilipoambia utakuja uongozi, ingawa pia ningetamani baadaye mjitambulishe. Nikaambiwa changamoto ya nini hiyo? Ya kadi, si ndio?
Sana.
Jana akanitumia namba ya huyu mtu anaitwa Ibra, kanielekeza rais wa Yanga. Tawi hili analithamini sana la Mombasa, na angetamani changamoto ya kadi tuimalize leo, sio kesho. Mkiwa mko tayari nimpigie Ibra hapa, kadi ngapi zinatakiwa? Mimi nipo mpaka Jumamosi inshallah, kwa hiyo naweza nikazipokea kesho vile mtakavyotaka.
Ndio. Ndio.
Tuwape kadi kabla mimi sijasafiri kwa niaba ya timu yangu.
Ndio.
Hatutaki tena tuendelee kuwa na changamoto ya upatikanaji wa kadi za wanachama.
Ndio.
Mradi huu tukiusimamia vizuri, Yanga itakuwa club tajiri sana duniani. Sorry, Afrika. Itakuwa club tajiri sana. Kwa sababu kwa mfano tukiwa na wanachama milioni 1 wanaolipa kadi, sisi klabu katika milioni 1 tupate 15,000 tu katika kila kadi moja, tupate shilingi 15,000 tu. Unajua unazungumzia bei? Billions of money. Hiyo ni kwa mwaka. Tutajenga uwanja wetu wenyewe, tutaendesha, tutasajili wachezaji wa gharama kubwa. Unajua mpira Afrika Mashariki challenge yake unazidiwa na watu wa West Africa na hasa sasa hivi North Africa, Northern Africa, kwa sababu wenzetu wameweka pesa. Sisi ilikuwa zamani mchezaji anasajiliwa kwa dola 10,000, 15,000. Wachezaji waliokuja miaka ya 2000 mpaka 2010. Leo angalau tunasajili wachezaji sisi Yanga sasa hivi mpaka dola 400,000, almost bilioni 1 ya Tanzania, na umeona karibu milioni 50 ya Kenya.
Ya Kenya.
Kuna wachezaji wanalipwa mishahara mpaka dola 30,000.
Kina Ki.
Inakaribia milioni 80, sawa na milioni 2 yenu. Sio kitu cha mchezo.
Kabisa.
Kwa hiyo kuna ukuaji umeongezeka, lakini bado hatuwezi kucompete na club za South huko Amerika, nani, Afrika Kaskazini. Al Ahly unasajili mchezaji mpaka dola milioni 3, utacompete nao vipi? Wewe sana umejitahidi dola 300,000, 400,000. Al Ahly dola milioni 8 wanalipa. Wamemtoa mchezaji Qatar dola milioni 8 wamelipa. Raja Casablanca wanasajili wachezaji wa dola milioni 4, 5 ni kawaida kwao. Wydad, eh? Sasa sisi bado Afrika Mashariki. Lakini kulikuwa na haja sasa nyinyi wana Yanga kusimama kuisupport timu yenu, kulipia ada za wanachama. Na Mheshimiwa Gavana jana ameniomba wakati wa uzinduzi wa uwanja mpya angetamani dabi ije kuchezewa hapa. Lakini hata kama maana hizi dabi za siku hizi hizi mtihani, isipokuwa dabi tutakuja Yanga Afrika kwenye sherehe za uzinduzi. Yanga ina connection kubwa hapa Mombasa. Kila mtu ukimwona Mombasa yeye Yanga tu.
Yanga, Yanga.
Kweli.
Wote Yanga.
Kila mtu akusalimia Yanga. Na kila nikikutana na mtu hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi.
Yanga. Hatuchezi wote
Ngo, hatuchezi ngo, Mombasa nzima ndo slogan.
ni ya kwetu sasa hivi.
Basi mnielekeze, nijitambulishe majina, baadaye tuzungumze lenu nikafanye, manake Mombasa wamenipangia wageni wenyeji wangu ratiba very tight.
Mwenyekiti wetu ndio huyo hapo anaanza.
Karibu mwenyekiti.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Wa alaikum salaam.
Mimi naitwa Abduli. Mimi ndio mwenyekiti wa mashabiki wa Yanga Mombasa. Sisi hatuna siku nyingi, tulikuwa tuko ni mashabiki tu tupo, lakini sasa tukaanza kujiconnect pamoja. Nafikiri sasa hivi tuna wiki kama 3 ama wiki 4. Tukasema tukusanye pamoja kwa sababu mashabiki wa Mombasa wako wengi, lakini hakuwa hatujuani. Lakini Mungu akajalia tukakutana kama wiki 2 zimepita, tukafanya conference, tukachukua hoteli moja tukafanya conference, tukatuma tuma mapicha nafikiri kwenye mitandao, na tukasema lengo letu la kwanza tutambuane. Baada ya kutambuana, alafu kitu kinachofuata ni kadi ya wanachama. Alhamdulillah, kitu cha kwanza tukakifanya, tukakimaliza. Sasa kitu kwa kinafuata next, tufanye usajili sasa, tukujisajili. Lakini sasa katika kujisajili kumetokea tena, sasa hivi tuko katika harakati za kusafiri. Sisi tunakwenda Tanga pia.
Mashallah.
Kwenye game ya JKT, sisi mashabiki wa Mombasa
Tutakuwa wote na mimi nitakuwepo pale.
tutakuwepo. Kwa hivyo ndio process ambayo tunazungumza nazo kwenye group. Lakini vile umesema kuhusu hiyo, leo sisi tupe nafasi Bugatti tukazungumze, alafu siku ya Ijumaa kabla hujaondoka tukupe brief kuwa bana sasa hivi watakaojisajili ni hawa, ama tutakwenda kujisajili Tanga ama vipi.
Mtanipa brief. Na mimi nitawasaidia kwa heshima hii mliotuonyesha.
Ndio.
Nitahakikisha rais wa Yanga anakwenda kuwasalimia mlipo.
Inshallah.
kuwatia nguvu, atakwenda kuwasalimia na ikiwezekana kupiga picha.
Eh.
Inshallah.
Na hata siku hizi Mombasa uzuri wake ndege zinakuja kila siku, aidha kutokea Zanzibar, kutokea Dar es Salaam. Tuta arrange mkishafanya mipango yote na nini na usajili na kupata wanachama, mtamwandikia rais na mimi nitafikisha barua official, yeye ndo aje kufungua kuzindua tawi la Yanga
Ndio.
Bado hujakwambia tuko watu wangapi?
ili kuipa heshima.
Tuko watu wangapi katika group
Na nilikuwa sijamaliza, katika grupu tuko watu 132.
Mashallah, ni rasmi hiyo tawi linafunguliwa.
Yes. Na hapa ambao tumekuja labda kwa haraka haraka tu nitakutajia majina. Mimi mwenyekiti, mimi kwanza sijakutambulisha vizuri. Mimi ndugu yangu ni Mwamnyeto, baba yetu mmoja. Mama tofauti.
Kwa hiyo wewe ni Mwamnyeto na wewe una udigo.
Mimi ni Mdigo, mamangu ndo huko.
Lakini mdigo huku.
Baba yetu mzee Mwamnyeto mmoja.
Jana nilikuwa nasema sisi Afrika Mashariki, nilikuwa naambia gavana sisi ni ndugu.
kabisa?
Kuna wadigo wa Kenya, lakini kuna wadigo wa
Ndio.
Na Tanzania.
Tanzania. Kuna Wasegeju wa Kenya, kuna Wasegeju wa Tanzania.
Kuna wafaa.
Sasa sisi Wadigo wa Duga, sisi Mwamnyeto kutoka Duga asili yake.
Kuna
Baba yetu mmoja, mama ndo kila mtu wake. Mamangu yuko huko.
Mama yako wewe mtu Mkenya.
Ni Mkenya. Lakini babangu mzee Mwamnyeto.
Yeye baba yake Mtanzania na
Babake Mtanzania, mama yake Mtanzania vile vile.
ndio maana kakaa Kimombasa Mombasa. Rafiki yangu sana katika watu wangu wa karibu, mashallah. Kwa hiyo mnafahamiana na kaka yako vizuri, mnawasiliana.
Mimi hata Simba na Yanga ile walipokuja Kigoma mimi nilikuwepo uwanjani. Nikaenda naye tukafuturu pamoja uwanjani, nikaondoka naye.
Ala. Jamani, mdogo wake Mwamnyeto, mdogo wake captain wetu ndio mwenyekiti wa branch ya Yanga hapa Mombasa. Haya.
Huyu ni Omar Batez, huyu ndo mweka hazina wetu.
Omar Batez ndio mshika fedha. Mashallah.
Bwana mapesa.
Haya bwana mapesa.
Huyu ni Ida, mchezaji acheza Coast, akacheza na polisi. So, kama ushawahi kusikia Sos Ida Coast.
Ndio.
Huyu hapa.
Kumbe mwananchi bana. Sasa wewe ni mtu wa Mombasa?
Kama mwananchi. Mkenya.
Ala, Mkenya. Karibu sana bwana. Asante sana. Nimefurahi.
Huyu anaitwa Dedes, pia ni mwanachama wetu.
Dede, hali yako bwana.
Huyu ni mdogo wake.
Mdogo wake Dede. Na wewe ushafika miaka 18? Una qualify kuwa mwanachama.
Huyu naye ni Bin Mjeje wa mashairi wa Mombasa. Nafikiri baadaye atakupigia shairi lake la Kimombasa.
Ala,
la tuchezi.
Huyu mdogo wake.
mdogo wake Mashallah.
Huyu dereva wetu. Dereva wetu yule pale naye mdogo wake na Musa.
Mwaneti. Mwaneti.
Sala, Mbona pale hujanitambulisha?
Musa huyo ndio tajiri yetu sasa. Jezi zote tunanunua kwake, yeye ndio kila kitu anatufanyia kuhusu mambo yake.
Ndio. Mashallah.
Yeye ndio ametuleta connection mpaka tuko pamoja hivi.
Nimefurahi sana na kitu kizuri nimekutana wananchi. Inshallah nitajitahidi kama si hapa kesho basi nyinyi mnaenda lini Tanga?
Sisi kuna wengine wataondoka Jumamosi, wengine wataondoka Jumapili asubuhi saa 11.
Jumapili asubuhi.
Basi wale watakaondoka Jumamosi nadhani watapata fursa kumuona rais. Jumapili siku ya mechi kutakuwa na mambo mengi, kutakuwa na mambo mengi, lakini mimi nitakutana ninyi.
Itakuwa mambo mingi. Inshallah.
Tutawasiliana na wasaidizi wangu hao.
Ndio.
Sababu sisi tunataka tuwahi kwanza mazoezi ya Yanga Jumamosi.
Ndio.
Kwa hiyo tutaondoka Jumamosi. Nilikuwa mimi naondoka Jumamosi kurudi Dar es Salaam na ndege.
Ndio.
Lakini nikasema kwa nini nisiende Tanga kuangalia mechi? Dar es Salaam weekend nafuata na waini.
Ndio.
Kwa hiyo nimebadili ticket, taondoka na gari ndogo, nitakodisha, nitakwenda nayo mpaka Tanga. Nitafika nitaangalia mazoezi na siku ya pili nitakwenda kwenye mechi.
Ndio.
Jumatatu sasa ndo nitaruka kurudi Dar es Salaam. Nimefanya hivyo kuonyesha support. Hii ni mechi kubwa.
Ndio.
Tunahitaji kwenda Confederation final,
Finali. Final tunahitaji sana.
CRF side. Ili sasa ili hatucheze sasa ndo waje sasa.
Waje sasa.
Waje.
Kama wao wanaume kweli waje finali.
Haina kipengele.
Lakini hii hatuchezi. Isipokuwa finali kama wanaume kweli waje.
Waje.
Wallahi aqallu min alqalili, tukikutana nao final aqallu min alqalili, Waarabu wanasema kwa uchache hazipungui 5-4.
Inshallah.
Kwa Yanga yetu aqallu min alqalili, wale wakiingia katika mfumo hawapungui 3, na tuwezi kucheza na timu very weak, very weak. Inafanya makosa mengi mno uwanjani.
Sasa labda ungetupa utaratibu labda wa kadi kulipia ni vipi mwanzo ili watu tujue jinsi ya kujipanga.
Sasa nitawapa namba huyu mtu, yeye mtafanya naye mawasiliano yote, Unajua katika haya mambo ya kimpira haya
Ndio.
na sio katika mambo ya kimpira, hata katika ya kimaisha, usijibebeshe jambo lisilo lako.
Mm.
Wewe saidia kulirahisisha.
Ndio.
Lakini unajua siasa za kwetu na mpira na nini, ukianza bana, unajua mambo haya sasa hivi yametuletea migogoro mingi.
Ndio. Migogoro mingi sana tumejua.
Kwa hiyo najaribu nitawapa namba ya muhusika atawasaidia, kwa sababu rais kishaagiza na mimi nitamsisitiza hawa watu.
Ni vile tu.
Hizi branches za nje ya nchi zina faida sana. Faida kubwa ya branch, kwa mfano sisi tuna branch leo Mombasa, kesho tukafungua Kampala, kesho kutwa tukafungua Nairobi, tukafungua Blantyre. Huo ndio ukubwa wa club. Ukubwa wa club sio mmejifungia tu tawi Tunduma, tawi Morogoro, tawi si Mpwapwa. Matawi ya Yanga sasa yanatakiwa all over the world, kokote walipo washabiki wa Yanga. Hata mwaka juzi Yanga Watanzania wengi sana pale Kenya na sorry Marekani, na wengine wa Kenya. Nilikwenda, walinialika kwenye tamasha la kila mwaka la East Africa, nikakutana na Watanzania wengi wa Kenya, wengi wametaka jezi, wengi wametaka kuanzisha branch. Tukaongea na Hersi, nadhani tutaenda kuzindua mwisho wa mwaka huu kabla baridi lile la Disemba. Tutafanya mpango, tulikubaliana twende tukazindue tawi la Yanga Los Angeles.
Mashallah.
Los Angeles ndio itakuwa makao makuu. Sasa mkiwa na hizo branches zinaonyesha how Yanga is big. Hamwezi kujifungia tu, mnategemea matawi ya nyumbani tu, matawi ya nyumbani. Lazima kama hii ya Mombasa. Kwa hiyo ndio maana nilisema kwa umaalumu wake tutamuomba rais wa klabu aje kufungua hii branch ya Mombasa. Tawi la nje ya nchi lazima lipewe heshima kubwa. Kwa hiyo atakuja mheshimiwa rais wa Yanga Hersi au Engineer Hersi Said.
Ndio.
Basi niwashukuru ndugu zangu, niwache mikutano kama mlivyosikia, tupige picha pamoja hapa.